Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Moyo wa mtu hauna kioo, huwezi kujua upendo au chuki moyoni mwake. Ni ngumu sana kujua nani ni mtu mwema au mbaya kwenye maisha yako. Hivyo basi, mpe muda yule anayekupa muda wake. Punguza shobo kwa watu wasioona thamani yako kwenye maisha yao. Jua la leo ni nafasi mpya ya kung'ara, usikubali kivuli cha jana kikuzuie. Maamuzi unayofanya leo ndiyo yanayochonga hatima yako ya kuchagua hekima. Nguvu, neema, nia na elimu, hizo nne zikitumika vizuri, hakuna linalokushinda. Tunaishi katika dunia ambapo yule unayemchukulia kuwa rafiki wa kweli naye ana rafiki mwingine. Wakati mwingine siri unazomwamini nazo kwa moyo wa dhati huenda zikatolewa mbele ya mtu wa tatu pasipo ridhaa yako. Kwa msingi huo, si kila jambo linalokuhusu unastahili kumwambia mtu mwingine, hata kama ni rafiki. Hekima ni kujifunza kutunza baadhi ya siri moyoni, kwani si kila masikio ni salama kwa kila maeneo. Una maoni, ushauri, niulize. Ila kwa mtu ataitumia ujumbe wake vizuri, kila kitu huja kwa wakati sahihi, na wakati ukifika utamuona. Chuki ni mzigo unaokuumiza wewe zaidi ya unayemchukia. Badala ya kuchukia, chagua kusamehe. Si udhaifu, bali ni ushindi wa moyo wenye hekima. Watu wengi walikubeba kwa sababu hawakuona uwezo wako. Usijali, utaongea kwa vitendo. Endelea kusukuma kimya kimya, matokeo yake yatapiga kelele yenyewe. Vumilia hata pale tumaini linapofifia. Giza ni la muda tu, mwanga unakuja. Subira huzaa ushindi. Kama unaamini siku yako ya leo utakuwa na ushindi, basi omba Mungu atakubariki. Hivi vyote vipo katika tafaruku ya leo. Maisha si kuhusu kusubiri tufike kwenye ufukwe wa bahari, bali ni kujifunza kuogelea katikati ya mawimbi. Moja ya mambo muhimu sana katika maisha ya binadamu ni aina ya chakula unachokula na vinywaji unavyochagua. Kwa maana hii huathiri nguvu zako na afya yako kwa ujumla. Je, leo umekula nini? Leo umekunywa nini? Jiulize wewe mwenyewe. Haya rafiki yangu, kuna siku nimekuwa nikikaa na kutafakari tu kuhusu maisha jinsi yalivyo na jinsi yanavyobadilika. Kuna nyakati mambo huwa mazuri, lakini pia kuna wakati tunaumia kimya kimya, tukitabasamu nje ilhali ndani kuna mapambano. Nimegundua kuwa maisha si rahisi kila wakati, lakini kuwa na watu wa kweli kama wewe hufanya safari hii iwe nyepesi kidogo. Naamini kila changamoto tunayopitia inatufundisha jambo, na hata kama hatuna majibu yote leo, kuna nuru mbele yetu. Endelea kusonga mbele hata kwa hatua ndogo. Usipende kukaa peke yako. Kama kuna lolote linalokusumbua au unahitaji mtu kusikiliza, basi tupigie, tutakusikiliza. Usikate tamaa, maisha ni safari yenye milima na mabonde, lakini tunapoyapitia pamoja tunakuwa na nguvu zaidi. Mwenye subira hula tamu, maana mambo mazuri huchukua muda, lakini mwisho wake huwa na baraka nyingi. Usikubali tamaa ya sasa ikakuingiza kwenye majuto ya baadaye. Tafakari kabla ya kutenda. Usikimbilie mbele ya wakati, kila jambo lina majira yake. Usijione kuwa mkosaji, bali jione upo kwenye wakati wa kujiimarisha. Katika safari ya maisha, uvumilivu na juhudi kwa kile unachokifanya ni muhimu zaidi. Kesho yako inategemea sana kile unachokifanya leo. Kimbia uvivu, kwa maana wote waliofanikiwa walikataa kuwa wavivu. Komaa ndugu yangu, maisha hayahitaji malalamiko, ila yanahitaji juhudi. Kuishi maisha mazuri kesho kunatokana na juhudi yako uliyoiweka leo. Amua sasa. Wakati mtu anapotesa hisia za wengine, anajenga kuta za maumivu na huzuni. Hekima zinatufundisha kuwa na huruma na uelewa kila moyo una hadithi yake. Badala ya kujeruhi, Chagua kuyeyusha upendo na heshima. Kumbuka hisia za wengine ni kuwa nazo makini kama maua yanahitaji uangalizi ili yakauke au yakue. Wiki mbaya ni mwanzo mpya na kutakia siku njema. Moyo wa matumaini na mafanikio katika kila unachofanya. Mungu akuongoze na akubariki kila hatua ya wiki hii inayofuata. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini.